Mheshimiwa Mwenyekiti, tazungumzia kidogo pia swala la ajira. Nadhani sote hapa tunafahamu, wabunge wenzangu ni mashahidi, mimi nina makablasha na CV za watu wengi sana wanaomba wasaidiwe kupata kazi. Hii ni alama kwamba Watanzania wengi hawana imani na mfumo wa ajira wa nchi hii. Wangekuwa wana imani na mfumo huo, wasingekuwa wanataka kupitia mlango wa nyuma kusaidiwa na wabunge kupata ajira. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kurudisha mamlaka ya ajira kwenye serikali.
Taarifa. Taarifa. Nani taarifa? Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumpa taarifa tu mzungumzaji. Sheria za ajira katika nchi hii kupitia katika mfumo, siku ya kutangaza kwamba ajira zinatangazwa kwa siku 21 au siku 14, siku moja inakuwa wazi, siku 14 zote mifumo inazimwa, alafu wanaajiriwa watu wa kutoka sehemu moja au watu wenye ndugu muhimu. Haiwezekani katika nchi hii. Wabunge tusilikubali hili jambo. Asante, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Kasalali Mageni, unapokea taarifa hiyo? Sina hakika kama ina kweli kiasi gani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo naipokea na naomba unitunzie muda wangu. Mheshimiwa Tabasamu ametoa taarifa moja nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mifumo ya ajira, kama kuna wakati fulani hapa nilisikia waziri wa fedha anasema mifumo haina shida. Mfumo wa ajira una shida. Watu wanapoomba kazi wanakuta, yani namna ya kuomba kazi ule mfumo wanasema umezidiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini wewe mwenyekiti ni shahidi, wote hapa tunatumia mitandao ya simu, inatumiwa na Watanzania wote. Kwa nini mifumo ya mtandao wa simu haizidiwi? Mifumo ya ajira peke yake ndio inazidiwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nafasi za ajira mfano Mheshimiwa Mwenyekiti zinaweza zikatangazwa 100. Watakuja wafanye interview, unakuta interview inafanyika kwa watu malaki. Watu wanakusanywa, wanapoteza muda wao, na baadaye inapofika wakati wa kuajiri unakuta hata hizo nafasi 100 ukienda kuangalia kwenye tangazo wameajiri watu 60. Lakini watu walioambiwa wana sifa ya kuajiriwa labda ni 300. Kwa hapa kuna namna fulani ya upigaji dili kwenye mambo ya ajira. Wale wanaomba kazi wanaona hiyo upigwaji dili, wanaona watu wengi wanapewa, wengine hawapewi. Na hizi ajira kama alivyosema Mheshimiwa Tabasamu zimekuwa ni za watu fulani tu wa Dar es Salaam, Dar es Salaam hivi. Sisi watu wa Bujingwa, wa Mwashilalage hatuhusiki. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ili na sisi tuhusike, rudisha kwenye halmashauri huko nafasi za ajira, kila halmashauri ipewe. Kwa nini majeshi yanaweza?
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Kwa nini majeshi yanaweza wanaleta kwa ushauri wa mgambo kwenye wilaya zetu?
Taarifa mwenyekiti.
Haya yanaenda kule. Haya ya ajira yame.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Kasalali, hebu hitimisha hoja yako.
Okay, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo ya ajira kwa nini yameng'ang'ania makao makuu? Ajira zinatolewa mikoani huko, watu wa kuinterview wanatoka huku kwenda kule, wanaenda na majina yao. Watu wa kuimba wanaomba kazi hawapewi, wale wanaokuja kusimamia hizo ajira wanakuja na majina kutoka Dodoma. Na sisi watu wa Chamva tunataka ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujaja kusindikiza kwenye hii nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niunge mkono hoja za kamati zote mbili na naomba maoni ya kwangu yazingatiwe kwenye kuongeza maadhimio.
Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Pale mwishoni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.